Mukhtasari, naitwa Shuaib Ali. Gavana Eric Mutai Kipkoech ameahidi kumwomba msamaha kiongozi wa ODM Raila Odinga. Wakati alipokuwa akitangamana na wakazi wa wadi ya Kapchebero hapo jana, kiongozi huyo alisema kwamba ilionekana kana kwamba mrengo wa ODM ya mwaka 2007 ilikuwa imeungana tena na serikali ya Kenya Kwanza. Mutai alisema kuwa mabadiliko ya kisiasa yamekuwa yakifanyika haraka sana, hivyo atakata tamaa ya kutilia maanani masuala ya kisiasa. Kinara huyo wa kaunti alisema anapanga kuzuru afisi ya Raila wiki zijazo ili kuahidi uaminifu wake kufuatia mabadiliko ya serikalini na kuongeza kuwa sasa ataangazia ajenda yake ya maendeleo. Kwingineko ni kwamba Azimio la Umoja huenda ukaporomoka kwa kiasi kikubwa huku Raila Odinga akitanguliza azma yake ya kuwania uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameelezea kuwa waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa amejitayarisha kwa ajili ya kinyang'anyiro cha barani Afrika kabla ya kura ya Februari mwaka ujao, hivyo atakuwa anarudi nyuma kutoka kwa mambo ya muungano. Kwa kutokuwepo kwa Raila, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka atachukua uongozi wa timu hiyo kulingana na Kioni. Hatimaye katika ruba za kimataifa ni kwamba Barack Obama amemuunga mkono makamu wa rais Kamala Harris kuwa mgombea urais wa chama cha Democratic na hivyo kumaliza uvumi kuhusu iwapo angemuunga mkono. Rais wa zamani Obama na aliyekuwa mama wa taifa Michelle Obama walisema katika taarifa ya pamoja kwamba wanaamini Harris ana maono, tabia na uwezo ambao unahitajika katika kipindi hiki kigumu. Mwisho wa mukhtasari, zidi kuwa nasi. Naitwa Shuaib Ali. Assalamu alaikum.